Haya vipenzi, mje mbio mbio, time ya umbea, umbea ni afya. Mkutane hapa na Madam Mswahili, tuje tuongee, tutete, tuongee umbea wetu. Mambo yako relelele, mambo yako hivi, mambo yanafuka moshi, mambo ya moto hatari. Mna habari gani ndugu zangu? Nachoka mimi. Haya, kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video ya yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Yaani nikiposti video ni nginga kwako imekufikia. Haya, njooni ndugu zangu. Haya, mmeona mambo hayo? Mmeshaijua sababu ya Diamond kuachana na Zuchu? Haya, ngojeni niwahabarishe, niwape sababu. Mambo mazito, mambo ya moto. Hii nchi ngumu hii. Hii nchi ngumu jamani. Hawa wanaume wa Kitanzania, mpunguze kaka zetu, mpunguze, mtakuja mtuue jamani, mtakuja mtutoe roho nini, lakini mnatufanyia namna hiyo. Basi bwana, juzi kati hapa Bi Zuhura aliposti, sio juzi kati, jana Bi Zuhura aliposti akatangaza rasmi kuachana na nani? Kuachana na Diamond. Nimeamua kuachana na Diamond. Nimeamua niachane naye, riziki imeisha, tupumzishiane. Sijui unanielewa. Lakini pia mkumbuke watu walikuwa wanasema Zuhura ana mimba, na sio watu, tulikuwa tunaona kabisa Bi Zuhura ana mimba na tumbo tunaliona. Lakini pia nawakumbusha tena, Zuhura mimba ni kubwa na ni mjamzito na ni wa kujifungua na ni sio wa kujifungua, na inasemekana tayari kashafyatua mapacha, kashajifungua, yani inasemekana. Sijui mnanielewa. Lakini pia tukienda mbele na kurudi nyuma, kama tunacheza kwaito, tukienda upande na tukirudi kushoto. Diamond kaya tindinganya. Subirini kwanza turudi nyuma. Turudi nyuma kidogo kwa Mama Dangote. Kwa Mama Dangote bwana, watu wamenicheki kibao. Oh, hivyo sasa Diamond bwana amekuwa ni mtu wa kuchapa matukio. Kama mnakumbuka, tukirudi nyuma kidogo kwenye ile interview yake alisemaga, mimi mwanamke nikimchoka huwaga simwambie aondoke, ila nitakupiga matukio ya asubuhi, mchana, jioni. Utapigwa tukio asubuhi mama, utapigwa mchana, utapigwa jioni, mpaka utajikuta unabeba vilago vyako vyote unaondoka. Wewe si unajiona king'ang'a wewe, unajiita king'ang'a, basi mama utachapwa matukio wewe kila kukicha, kila muda, kila dakika, mpaka unabeba vilago vyako unaondoka. Inasemekana sababu ya kunyosha mikono juu Zuchu kusema kwamba nimeshindwa, simtaki tena huyu mwanaume, kafumania meseji. Na meseji zilizofumaniwa sio za mwanamke wa mbali, sio za mwanamke sijui kutoka huko wala kutoka huko. Ndio maana mnaambiwaga jamani, mchawi ndugu. Ndio maana mnaambiwaga jamani, anayekutafuna anayekumaliza ni mtu wako wa karibu. Mtu hawezi akatoka huko akujui aje akuchawie wewe. Hawezi akatoka huko akujui aje akufitinishe wewe. Mchawi ni ndugu, mchawi ni mtu wako wa karibu. Jamani, hatutaki kutaja watu majina, tunaongea kwa kodi. Ila message alizofumaniwa nazo ni za mfanyakazi wake. Hapo mtakuwa mshaelewa mfanyakazi wake yupi ambaye Diamond anatoka naye. Kwa hiyo baada ya kufumaniwa na hizo message, Bi Zuhura kakasirika. Imagine mtu ana tumbo, imagine labda ndo mtu kajifungua, inasemekana. Ananyonyesha. Leo aje afumanie upuuzi upuuzi kama huu. Hata kama mimi nakwambia sikutaki mwenzangu, endelea na maisha yako. Lakini tukienda mbele na kurudi nyuma upande na tukienda kulia kama tunacheza kwaito, yeye yule kashakuwa nini? Mwanaume wake. Sio mwanaume wake, mume wake. Lakini pia yule kafanyeje? Amezaa. Amezaa naye. Sasa hiyo inakuwa haisaidii kitu, ushaelewa? Maana ukitengeneza mazingira ya kusema uachane naye, ni kwamba wewe unatengeneza mazingira ya kulea watoto peke yako, kulea familia peke yako. Bado inakuwa haisaidii kitu. Sijui mnanielewa. Yaani mambo yanafuka moshi ninavyowaambia. Inakuwa haisaidii kitu. Alafu kila siku tulikuwa tunaongea. Yeye alikuwa anajiita king'ang'a. Anajiita, wewe king'ang'a gani? Wewe king'ang'a gani unaenda kumwacha mtu kwa ajili ya message? King'ang'a gani kisa umefumania tu message unaenda kumwacha mwanaume wako tena? Imagine umezaa tu juzi, huna hata muda mrefu kama inavyosemekana kazaa watoto mapacha. Sijui ni kweli, sijui nini, lakini bado wenyewe taarifa kamili hawajazitoa. Sasa imagine hata kama bado hujazaa, una tumbo, unaendaje kumwacha mtu kwa ajili ya message? Uje utese watoto, uje ulee mtoto peke yako, sijui watoto peke yako. Uje uhangaike peke yako, kwa sababu ujue ukimwacha mtu mkiachana mna separate, kila mtu anakuwa na maisha yake. Kila mtu akiwa na maisha yake, kinachofuata ni nini? Si unalea watoto peke yako? Hivi huduma ya kuipata mnapoishi pamoja na huduma ya kuipata ukiwa mbali haiwezi ikawa sawa, ni vitu viwili tofauti. Anapokuwa mbali usitegemee kwamba alikuwa anakupa 10,000 basi atakupa 10,000 hiyo hiyo. Anaweza akakupa leo, kesho asikupe, akakupa leo shilingi ngapi hivyo. Kwa hiyo sasa huyu yani kwanza mimi nachoka.
Wewe yani kwanza wewe yani alitakiwa akaze, alitakiwa ang'ang'anie, asimuache kwa message. Yani utaonekana mpumbavu, fala wa mwisho ambaye hujielewi nothing. Yani utaonekana ubongo wako hamna kitu. Message kama ni kweli kwa message, basi ndugu yangu wewe tuliza mshono, ule huyo mtoto, usitake kuwa singomaza kwa sababu ya upuuzi, kwa sababu ya message unampa mwanamke mwenzio ushindi. Mimi simpi mtu ushindi. Yaani eti message niache, kwa maana hapo nitakuwa nimempa ushindi, yeye ndo ataonekana mshindi, yeye ataonekana ndo anaweza, yeye ndo kila kitu. Yaani niingie usingomaza kwa ajili ya message tu nikalee mtoto peke yangu. Sio kweli, kitu hicho kitu ambacho hakiwezekani, impossible. Kwa hiyo ndugu yenu king'ang'a, uking'ang'a sio labda awe kama labda kalogwa. Maana sio kweli eti ufumanie tu message, mtu umetoka kujifungua juzi una mtoto useme mimi namuacha kwa ajili ya message. Ah, sio kweli ndugu yangu. Kuna kitu sio kweli, sio message, labda kuna kitu zaidi ya hicho. Lakini pia hizo sisi tumepata tu nyepesi nyepesi, habari kamili bado hazifanyeje, hazijawa zile, yani zikawa zile kamili kamili official, hizo sio official. Lakini inasemekana kwamba ameachwa bwana yule, bibi yule, lakini inasemekana hivi taa kubwa inaweza kuwa hivi, lakini inasemekana kwamba kamuacha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya message. Sasa basi nyinyi timu Zuchu, nyinyi mnaojitiaga mna midomo, mna miemko, mnaongeaga sana, mnachamba sana. Haya, ndo mshaachwa, ndo mshaamua kuacha kwa ajili ya message. Muende mbio mbio, nginja nginja, kia kia, mkamwambie mwenzenu mwanaume aachwe kwa message. Kila siku hapa mimi naongea, aachwe kwa kufumania, unampa mwenzio ushindi. Si niliongea mimi juzi kati tu hapa Esma alivyokuwa anapilika pilika na jembe, nani Shamsa alivyokuwa anapilika pilika na jembe, nikaja nikachamba ile Instagram nikaongea, na huku pia niliongea YouTube. Nikawaambia nyinyi msiwe wajinga, msiwe wapumbavu, rudieni wanaume zenu chapu kwa haraka. Hawaachwi kwa ajili ya kufumaniwa. Wewe unampa mwanamke mwenzio ushindi? Unataka kumfanya mwanamke mwenzio ashinde, ajione yeye ndo mshindi? Sio kweli. Niliongea nikasema usimpe mwanamke mwenzio ushindi, rudia mwanaume wako haraka. Mwanamume aachwe kwa kufumaniwa, aachwe kwa message. Hakuna kwanza dunia nzima hakuna mtu ambaye mwanaume ambaye hatamani. Wewe sisi ndo tumeumbwaga tu tunaweza kukaa ukavumilia, lakini mwanaume ambaye hatamani hayupo. Wote wanatamani. Mtu hawezi kula ugali na maharage, bubu na maharage kila siku. Atataka siku atoke huko akabadilishe mboga siku moja. Haya, wengine hawajazoea, sio vitu vyao. Katoka kaenda kubadilisha mboga siku moja, kajaribu kuchepuka, ndo siku hiyo unakuja kumfuma. Haya, wengine ndo wazoefu, washazoea, yeye hawezi kukaa hata wiki moja au wiki mbili akamaliza tu ndani. Ni lazima atatoka aende akafanye chochote, aende akachepuke. Haya, utamwacha mtu wa hivyo? Utaacha wangapi? Kwa sababu utatoka kwa mwanaume huyu utaenda kwa mwanaume yule. Wanaume wote duniani tabia ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuliza kalio. Tuliza kalio, rudi kwa mwanaume wako, kalee mtoto wako. Acha upumbavu, usimpe mtu ushindi wewe. Wewe unamwachaje? Ulishasema wewe king'ang'a. Sasa wewe king'ang'a gani? Ambaye yani vitu vya kijinga, yani kama kweli ni message basi, yani ndugu yangu, rudi tu kalee mtoto wako, tuliza kalio. Hakuna watu wanaoachanaga kwa ajili, hakuna watu wanaoachana kwa ajili ya kipumbavu kwa sababu tu eti message si vitu gani gani. Sio kweli ndugu yangu, rudi kalee mwanao, angalia maisha yako, usimpe mtu ushindi tena. Yani sasa hivi ukirudi ndo kuwa lele lele na mwanaume wako, alafu tuone inakuwaje tena. Kwanza yeye mwenyewe kashakukosea, kwa hiyo mtu akimkosea mwenzie lazima awe mpole, kwa atakuwa mpole wewe itakuwa vinakuuma, lakini hata yani hivyo yani una flash vitu vingine vinaisha, maisha yenu yanaendelea. Rudi kalee mwanao. Haya ndugu zangu, msahau kusubscribe, kushare, kulike, comment, hakikisha unagusa alama ya kengele ili nikiposti video yote wa kwanza kukufikia. Jamani, naleta video ya Mama Dangote na mume wake mpya, mpenzi wake mpya alomtambulisha. Hey, nachoka mimi.